Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. Katika darsa yetu iliyopita kwenye sura yetu tunayoendelea nayo, Suratu Naziati, tulisoma aya zinazozungumza kisa cha Nabii Musa alayhi salam alivyotumwa kwa Firauni. Lakini tulipata swali, na hii ndo dasturi ya kisa. Mtu akisimuliwa kisa hupata maswali mengi ya kujiuliza, na visa huwa vinasisimua, vina mvuto. Sasa hapo ilikuwaje? Baadaye tena ikafuatia nini? Na Qur'ani huzungumza kwa ufupi ufupi, lakini ufupi unaojitosheleza, unaeleweka. Tukasema basi hilo swala tuliakhirishe, tutaja kuzungumza kwa ufupi kwenye sura nyingine ambayo imefafanua zaidi. Kwenye sura yetu hii, Suratu Naziati, tumeondokea na maneno ambayo Allah anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hal ataka hadithu Musa, hivi wewe Muhammad umeipata hadithi ya Musa? Kwa hiyo Allah anasemesha mtume wake wa mwisho Muhammad, na kusemeshwa huku kupewa visa vya waliopita ni kumliwaza kutokana na ugumu wa kazi aliyokuwa nayo. Alikuwa anaambiwa hii ndo dasturi yake kazi hii, wenzako umesikia yaliyowafika, mmefahamu hiyo eh? Umepata hadithi ya fulani, anasimuliwa fulani. Umesomewa habari ya fulani, anasomewa habari ya fulani. Lakini msingi ni kwamba mtume wetu alipokuja kufanya kazi hii kakutana na upinzani. Fujo zilikuwa nyingi na zimeanza kwenye familia yake pale kwao. Sasa inauma kusema mimi nimetumwa, aliyenituma ana uwezo wa kufanya kila kitu. Hawa niliotumwa kwao na wapa jambo lenye maslahi yao wao wenyewe, na ninawatahadharisha na jambo ambalo ni madhara yao wenyewe. Kwa nini iwe shida? Kwa nini iwe ugumu? Nafahamiana eh? Kwa hiyo nikasema tutakuja kupitia sura nyingine itatupa jawabu za haya maswali madogo madogo tunayoyapata. Sura zilizozungumza kisa cha Nabii Musa ni nyingi na zimezungumza kwa urefu, kama Suratul Qasas imezungumza historia tangu yeye hajazaliwa, Firauni wa wakati huo alivyokuwa anafanya mambo yake, katoa azimio kwenye bunge la kuchinja watoto wadogo wanaozaliwa wachanga kwa Banu Israil kwa kulinda ufalme wake. Alipokuja mwenyewe Musa kazaliwa kwenye kipindi cha kuchinja chinja, Allah akamnusuru na yule mchinjaji akamlea mwenyewe. Nimezungumza kwenye Suratul Qasas, lakini aya ni nyingi zimezungumza mle kisa kwa urefu kabla Musa hajazaliwa, ilivyochukuliwa mimba yake, mama yake alivyokuwa, siku alivyozaa, alivyolelewa mpaka akawa mtu mzima baligh, hajafikia umri wa kupewa utume, lakini mmezungumzwa historia yake Musa kwa urefu. Kalelewa na Firauni mwenyewe kwa gharama zake, lakini ni kwa uwezo wa Allah. Wengine anawachinja, yule anayemkimbia Allah alimwambia huyu utamlea mwenyewe.
Kwa gharama zako. Iko kwenye Suratul Qasas, lakini leo hatutoisoma Suratul Qasas. Leo nimesema tupitie Suratu Shuarai. Imeanza hii Suratu Shuarai kwa herufi almuqataa, Ta Sin Mim, tilka ayatul kitabil mubin. Maneno haya anaambiwa Mtume Muhammad. Na Qasas imeanza hivyo hivyo, tilka ayatul kitabil mubin. Tilka ayatu, hizi tunazokusomea Muhammad ni aya, alkitabi, aya za kitabu, almubini, kinachobainisha mambo wazi wazi, kila kitu kiko widely open. Aya ya pili, Allah akamwambia mtume wake, la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, unaweza ukajiangamiza mwenyewe nafsi yako kwa kuwasikitikia watu, kwa nini hawaamini? Mtu hujiangamiza mwenyewe. Ukisikia mtu ana presha, ana sukari, ana hivi, mambo huwa anayaandaa mwenyewe, kama anajua au bila ya kujua, lakini sababu za ndwele nyingine, chanzo kinakuwa ni mtu yeye mwenyewe. Sasa mtu kujipa huzuni nyingi, fikira za mbaya mbaya kwa muda mrefu, anaichosha akili, anauchosha na moyo, mara utasikia akapata presha. Sasa Allah alikuwa anamuonya mtume wake, utajiangamiza nafsi yako, la'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim, unaweza ukaiangamiza nafsi yako kwa kufuatilia tabia za hawa jamaa. Hamu yako waamini, lakini mna wengine si wa kuamini, hata ukafanyaje, hata ukajitahidi vipi. Sasa wewe fikisha tu ujumbe, kukataa kwao kusikupe wewe presha. Hujaambiwa lazima waongokevu, umeambiwa kuna ujumbe umepewa wafikishie, basi fanya hivyo tu, iwe imetosha. Sasa kufanya juhudi za ziada, kufikiri sana, kuumia rohoni, watu wako unawapenda, unataka watoke kwenye matatizo, lakini ni suala ambalo halimkiniki. Kwa hiyo kaambiwa la'allaka bakhi'un nafsaka, huenda ukajiangamiza mwenyewe, alla yakunu mu'minin, kwa kuwasikitikia watu, kwa nini ninajitahidi lakini hawaamini. Ndio utaratibu. Aya ya nne Allah akamwambia inna sha'nunazzil alaihim minas samai aya, kama tungetaka tungewateremshia muujiza mkubwa kutoka mbinguni, muujiza ambao fadhallat a'naquhum laha khadi'in, ungewalazimisha shingo zao kunyenyekea, yani kuukubali ukweli. Kama angetaka Allah kutumia nguvu zake za kiuumbaji, nguvu za kiungu, asingekufuru mtu, angewalazimisha waamini, lakini hajataka kuwalazimisha. Sasa wewe utawalazimisha vipi? Innasha, kama tungetaka, nunazzil alaihim minas samai, tungewateremshia kutoka mbinguni ayatan, muujiza. Kwa muujiza huo, fadhallat a'naquhum laha, shingo zao zingelikubali kwa muujiza huo, khadi'in, kunyenyekea, kukubali, kutii. Na aya kama hizo ziko nyingi. Allah amesema walau shaa rabbuka, kama angetaka Mola wako, la amana man fil ardi kulluhum jamia, wangeamini binadamu wote ardhini. Uwezo huo anao, hakutaka hivyo, kawapa khiari na uhuru, awatahini. Kwenye mtihani kuna atakayepasi na atakayefeli. Sasa wewe unaumia na nini? Usifanye jambo mpaka likawa nje ya uwezo wako. Fanya jambo kwa wastani, kwa mujibu wa uwezo wako. Wama yatihim min dhikrin min arrahmani muhdathin, hawa watu ndo dasturi yao, hauwajiipo ukumbusho kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, wanaosomewa wanaambiwa, illa kanu anhu muridin, isipokuwa dasturi ya watu watasomewa, watafahamu, alafu wakishasikia walichosikia wanakiacha pale pale. Muridina, wanaepuka, wanakengeuka. Fanyeni hivi, watasikia na watafahamu, lakini hata kama hawakusema hatutaki, Hawafanyi tu, na kuwalazimisha huwezi. Faqad kadhabu, hawa watu wako tumekutuma uwafikishie ujumbe, wameukadhibisha ujumbe uliowafikishia. Fasayatihim amba'u ma kanu bihi yastahzi'un. Karibuni hivi, yani baada ya kumaliza maisha yao ya dunia, akifa mtu katika hali ya kukufuru, hajataka kusilimu au kasilimu lakini hakuishi Kiislamu, Allah anasema fasaufa, muda sio mrefu, fasayatihim amba'u ma kanu bihi yastahzi'un, watakuja kupewa taarifa kamili ya matumizi ya dakika zao za duniani na jinsi walivyokuwa wanaambiwa maneno wanayafanyia istihzai. Hawakutaka kuyakubali, hawakucomply na yale maagizo waliopewa. Kisa source ya aya tunazosoma, anapewa Mtume sallallahu alaihi wasallam taarifa za watu wa zamani. Kwake yeye inakuwa ni taslia, na kwetu sisi umati wake tunapata ibra, mazingatio. Tunatakiwa kwenye visa hivi tuzingatie. Tunasomewa visa tunapata mazingatio, na tukizingatia vizuri, basi ndani ya mazingatio yetu tunawaidhika, tunapata mawaidha. Awalam yarau ila al-ardi kam ambatna fiha min kulli zawjin karim, kwani hawa watu hawaoni uwezo wa Mungu kwa vile vilivyoumbwa ardhini? Hebu waitizame ardhi na mambo yake. Wakulima wanalima, wanaona maajabu. Unafukia mbegu, unatoka mti, unaulea mti, unakuzalia mazao tele. Nani anafanya kazi hiyo? Halafu waseme Mungu hakuna? Jamani, yaani ardhi ina miujiza mingi inayoonyesha uwezo wa Mola Muumba, hawaioni watu wenye akili za utimamu, hawaoni haya anayoyafanya Mola wao, kuanzia walivyoumbwa wao wenyewe, kama tulivyopita katika sura nyingine, Suratu Abasa, vile walivyoumbwa mpaka wakatoka watoto wadogo, wakaja hapa waka undergo growth process, wakakua. Hawaoni kwamba kuna anayewafanya hivi? Halafu inaingia akilini binadamu aseme Mungu hakuna. Ishara zote hizi hazioni. Atakuja kufahamu siku moja, kama leo hafahamu. Faqad kadhabu fasayatihim amba'u ma kanu bihi yastahzi'un, wameletewa ujumbe wameukadhibisha, lakini watakuja kupewa taarifa kamili ya kile walichokifanyia istihzai. Kwa hiyo katika sura hii, Suratul Qasas, Suratul Shu'ara, kimezungumzwa kisa cha Nabii Musa kwa urefu. Ndio tunataka tukipitie hapa haraka haraka, maana sio maudhui yetu. Tunataka kwa kupitia hizi aya haraka haraka yale maswali yetu tunayojiuliza yajibike. Kimeanza kisa cha Nabii Musa kwenye aya nambari 10. Namba 10 inasema wa idhnada rabbuka Musa. Nizingatie na hiyo aya. Kwenye sura Tunaziati tunayosoma, Allah akamuuliza mtume wake, hal ataka hadithu Musa? Hapa kwenye aya nambari 10 ya sura Shuara anamwambia wa idhnada rabbuka Musa. Kama umeipata hadithi ya Musa, ongezea na hii. Hebu zingatia pale ambapo Mola wako alipomsemesha Musa. Musa alitumwa kama ulivyotumwa wewe. Musa alikutana na machizi kama hao machizi wako, kama si zaidi. Unaona? Hawakumtendea haki. Sasa hebu zingatia kilichomkuta Musa. Wa idhnada rabbuka Musa, aliposema Mola wako na Musa wakati anamuagiza, keshampa utume, kamwambia ani'til qauma dhalimin, na kutuma uende kwa watu waliodhulumu nafsi zao. Kuna watu wamenikosea, na kutuma wewe uwafikishie ujumbe wangu. Watu gani? Qauma Firauna ala yattaqun, na kutuma kwa watu wa Firauni, yani Firauni mwenyewe na watu wake anaowaongoza.
Ala yattaqun, hivi hawa watu hawaogopi? Hawaoni kwamba wanajitengenezea matokeo mabaya? Kawazindue mapema, washtue hebu. Qala, Nabii Musa akasema, hapa kuna maneno hayapo, yanapatikana kwenye Suratul Qasas, ndio yamesimuliwa vizuri zaidi. Sasa tukihama huku na huku na huku, wakati si rafiki, lakini zingatieni vizuri. Qala, Nabii Musa akasema, rabbi inni akhafu an yukadhibun. Hi, Mola wangu unanituma kwa Firauni, mimi naogopa hatoniamini yule, hatanikadhibisha, hawezi kunikubali. Inni akhafu an yukadhibun. Kwenye Qasas tunaambiwa Firauni ndiye aliyemlea Musa tangu mchanga, hajawahi hata kunyonya ziwa la mama yake. Kachukuliwa na Firauni kwa ushawishi wa mkewe Firauni. Ilikuwa achinjwe. Mke wa Firauni akasema, la taktuluhu, jamani mume wangu usimuue huyu, asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada, huenda akatunufaisha tukapata manufaa. Si unajua hatuna mtoto humu ndani, hatujazaa, huyu tutamfanya mwanetu. Kwa hiyo huyu usimuue, si tutamlea wenyewe, mtoto mchanga huyu, hebu tuwe naye sisi. Na wazungu wanasema no man is hero to his wife. Pamoja na kwamba Firauni ni Mungu, alisarenda kwa sauti ya bibie, akasema haya basi utamlea wewe basi. Akasalimika. Naona sasa kalelewa mpaka kawa kijana shababi, kafanya tukio pale, akakimbia kwa sababu alikuwa anatafutwa na dola, akaenda zake Madiana. Na Madiana kule kapata bibi, kaoa, mahari yake achunge mbuzi kwa miaka 8 au 10, kachunga. Sasa wakati huo kishamaliza muda wa mahari, kaondoka na familia yake. Jamani, nimeondoka nyumbani for so long, wazee sijawaona, ngoja niende Misri. Anatoka Madiana kwenda Misri, ndo akapewa maneno haya njiani. Mefahamiana eh? Mola wake akaambia, nimekuchagua wewe, ni mjumbe wangu, nakutuma kwa Firauni na watu wake. Mbona hawaogopi hawa? Wafikishie ujumbe. Qala rabbi inni akhafu an yukadhibuni. Musa akasema, Mola wangu mimi naogopa, mimi naona si mtu sahihi kunituma, hatoniamini yule. Halafu pia na sababu nyingine, wayadhiqu sadri, moyo wangu mimi kumkabili Firauni mzito. Maana yake kakimbia kule, anatafutwa ahukumiwe, kamuua Mkibti, kamuua mzalendo, na yeye ni mtu wa taifa ambalo ni adui, ndo taifa ambalo watu wake wanachinjwa wakiwa watoto. Halafu kalelewa pale, keshafanya vituko, anatumwa kule kule alikokimbia. Mmenifahamu vizuri? Ndo akasema wayadhiqu sadri, moyo wangu naona mzito, Mola wangu hili la hii mbona ngumu kumeza. Wala yantaliqu lisani, alafu sababu nyingine mie si fasaha wa kusema, ulimi wangu una utata. Na hapo kuna maneno wamesema wanawachuoni, nasema alikula kaa la moto alipokuwa mchanga, na ndililomfanya awe hawezi kusema, asema kama the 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 hivi, ulimi kidogo uliathirika. Akasema wala yantaliqu lisani, ulimi wangu sio mzuri ufasaha wa kusema. Fa arsil ila Harun, kama ni risala basi mtume ndugu yangu Harun. Kwenye aya nyingine huko kasema kwenye Qasas, wa akhi Harun huwa afsahu minni lisana fa arsilhu ma'iya rid an yusaddiquni inni akhafu an yukadhibuni. Mola wangu huyu ndugu yangu Harun, yeye ni fasaha zaidi wa kusema, kwa hiyo hebu mfanye awe msaidizi wangu, basi tutume pamoja, kwa sababu nikenda peke yangu naogopa watanikadhibisha, hawatonielewa. Hapa akasema tuqala rabbi inni akhafu an yukadhibuni, Mola wangu mimi naogopa watanikadhibisha. Wayadhiqu sadri wala yantaliqu lisani, kifua changu naona kizito kurudi kule kwenda kwa Firauni, halafu siwezi kusema vizuri. Fa arsil ila Harun, basi mtume Harun. Tena jengine, tatizo jengine, walahum alayya dhanbun, mimi ninakosa kwao wale, nimewakosea.
Yani aliua bila kukusudia, tena akamuua mzalendo Mkipti. Ndo akalikumbusha kwa Mola wake, walahum alayya dhanbun, wale watu mimi ninakosa kwao, nimewakosea. Fa akhafu an yaktuluni, unanituma kule mimi naogopa nikenda tu wataniua wale watu wauaji. Qala kalla, Allah akaambia hapana. Pamoja na kujitetea sana, lakini hapa umeshateuliwa, vaa huo wadhifa tu ufanyie kazi. Hayo yote unayoogopa usiogope. Kalla, hapana, usifikirie hivyo. Fadhhaba biayatina, wewe na ndugu yako nimekuteueni, nendeni kwa Firauni, mtakuwa mna sapoti ya muujiza wetu. Inna ma'akum mustami'un, na sisi tuliokutumeni tuko pamoja na nyinyi, tunafuatilia, tunasikiliza, tuko karibu. Mitume huwa hawaogopi na wanafanya kwa kujiamini, kwa sababu wanajua wako chini ya uangalizi, wako under guidance. Faatia Firauna faqula, nendeni kwa Firauni, mkifika semeni inna rasulu rabbil alamin, mzee tumekuja sisi ni ujumbe kutoka kwa Mola wa ulimwengu, Allah ametutuma kwako. Sasa hii inakera, hata ndio iliyowakera wale Makureshi kina Abu Lahabi pale Maka kwa Mtume Muhammad ambaye ni mtoto wao. Kaambia mimi Rasulullah, sema Allah akuteue wewe. Hakupata yoyote katika wakubwa wa hapa, anatuvunjia heshima, anatukosea adabu, akutume wewe uje kwetu. Basi wakaambiwa na hawa Musa na Harun. Ndio maana anasomewa hivi visa mtume ajue kwamba hii kazi haikumfika yeye peke yake. Kumbe huu ndo utaratibu na hii ndo njia ya ambayo waliotumwa na Allah wanapita. Faatia Firauna, nendeni kwa Firauni, au fadhhaba biayatina, nendeni pamoja na miujiza yetu. Inna ma'akum mustami'un, sisi tuko pamoja nanyi, tunakusikilizeni, tunasikiliza kinachoendelea, tunafuatilia kwa karibu. Faatia Firauna faqula, nendeni kwa Firauni mseme mkifika, inna rasulu rabbil alamin, sisi ni ujumbe kutoka kwa Mola wa ulimwengu, tumetumwa kwako. An arsil ma'ya bani Israil, na tumeambiwa na Mola wetu tukwambie utuache tuondoke na wana wa Israeli. Si wanadhalilishwa? Si hamtaki nchi yenu? Mola wetu katutuma hawa wana wa Israeli tuondoke nao. Kuna mahala shamba shamba huko nje ya mji wenu wenye ustaarabu wataenda kuishi. Tumeambiwa uwaachie tuondoke nao. Hapa watu walitaka waondoke waende zao Pemba tu, wakazuiliwa bandarini hapa. Maudhi yalipozidi, watu waliuza mabanda yao kwa bei ya kutupa, wakahama na magodoro yao, pawa wa vyungu, wakazuiliwa bandarini. Hapa hapa kaliki na kwenda kwao wakakataliwa. Sasa na huko ilikuwa hivyo, manyanyaso kwa wana wa Israeli ya muda mrefu. Kubwa zaidi ni kuchinjiwa watoto wao wa kiume. Nabii Musa akaambiwa, hebu wakomboe ndugu zako, omba ruhusa ya kuondoka nao kistaarabu kabisa, kama walivyoambiwa, qula lahu qawlan layyinan, ndiyo eh? Semeni maneno ya upole laini, zungumzeni naye kirafiki. Kwa hiyo aliambiwa, tumeambiwa tukufikishie ujumbe kutoka kwa Mola wako, kama huku fahallaka ila antazaka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha faarahu al-ayata al-kubra, ile aliyoambiwa hapa bi ayatina, nendeni pamoja na miujiza yetu. Katumia mpaka miujiza, hawakumkubalia. Qala Firauni sasa hapa akasema kumwambia Musa, maneno aloambiwa kayafahamu kuwa kuna Mola wa ulimwengu anajua, lakini yeye keshajitangaza kwa watu wake Mungu na wanamwabudia. Inakuwaje sasa ajivue madaraka yake au apunguze mamlaka yake, akubali kuna Mungu zaidi yangu mimi na mimi ninapaswa nimwabudu. Kwa hiyo mimi na nyinyi sote ni sawa, ni ndugu katika imani. Hili gumu kwake yeye, gumu, lakini ndo keshafikishiwa ujumbe. Qala Firauni akasema kumwambia Musa baada ya kufikishiwa ujumbe, alam nurabbika fina walida, we mpuuzi we, si tulikulea hapa tangu uchanga wako? Na ni kweli kalelewa pale Musa. Alam nurabbika fina walida, si tulikulea hapa tangu kitoto kichanga we. Walabithta fina min umrika sinin, na ukakaa nasi katika umri wako miaka mingi tu, tangu mchanga mpaka umekuwa barobaro, mpaka umefika kumpiga mtu ngumi akafa, uko hapa. Wa faalta faalataka allati faalta, akamkumbusha na lile Musa alokuwa analiogopa. Sikasema mimi ninakosa kule, nikenda hawaniachi. Kakumbushwa, ndio faalta faalataka allati faalta, umefanya jambo lako ulolifanya hapa, si umeua wewe hapa ukakimbia. Wa anta minal kafirin, halafu wewe umekuwa katika wanaonipinga leo, unanikufuru Musa. Yani anataka amvue madaraka, madaraka yawe kwa Rabbul Alamin, na yeye si ndo keshasema ana rabbukumul a'la. Mnafahamu kuunganisha hizo aya? Ambia wewe umelelewa hapa tangu hujawa chochote, tangu mchanga, halafu ulipokushakuwa na nguvu umefanya tukio hapa ukakimbia. Leo unakuja kuwa katika watu wanaonipinga, unanikufuru. Qala, Nabii Musa akasema, wewe usikumbushe ya zamani, sasa tunafungua ukurasa mpya. Qala, akasema faaltuha idhan, hilo nililolifanya nililifanya wakati huo, na ilikuwa ni by mistake, bahati mbaya tu. Faaltuha, nililifanya hilo nililolifanya, idhan, wakati huo, wa ana mina dhalin, nilipokuwa sina maarifa yoyote wala ufahamu, kwa katika ujinga, upotevu, nilikuwa sijajifahamu, ilitokea by mistake. Fafarartu minkum, na ndio maana nikakukimbieni kwa sababu mlishanikalia vibaya hiti. Fafarartu minkum, nikakukimbieni hapa, siku nyingi hamnioni, sipo. Lamma khiftukum, pale nilipoogopea adhabu kutoka kwenu, nishajua mnanihukumu kifo, nimekimbia. Fawahaba li rabbi hukma, lakini sasa Mola wangu amenipa elimu. Sasa hivi nimekuja kivingine, sio kama vile unavyofikiria. Wahaba li rabbi hukma, Mola wangu amenitunukia elimu. Wajaalani minal mursalin, na amenijalia mimi ni katika mitume wake, ndo kanituma kwako. Mada ni kwamba nimepewa ujumbe nikufikishie. Sasa usigeuze mada ukenda kwengine, hayo yashapita mzee. Watilka ni'matun tamunnuha alayya, halafu wewe ndo unaona neema kubwa sana unayonisimbulia hapa sasa hivi, ile kumwambia lam nurabbika fina walida walabista fina min umrika sinin, tumekulea hapa tangu mchanga ukakaa nasi katika umri wako miaka mingi. Ambia sasa unanisimbulia kwa hiyo neema ulionifanyia ya kunilea, iwe ndo sababu an abatta bani Israil, uwafanye jamaa zangu ndugu zangu wana wa Israeli watumwa. Bani Israeli umewafanya watumwa katika nchi, wanafanya kazi mbaya mbaya, hawana thamani yoyote, unawaulia watoto wao, halafu unanisimbulia kwa neema ulizonifanyia mie mmoja. Huo ni madhara unayowapatia ndugu zangu mengi tu. Ilikuwa ni dialogue au three party, third party conversation, Musa, Harun na Firaun. Qala Firaun, Firauni baada ya kuwekwa sawa akanyoshwa kwenye mada, akarudi kwenye mada, akasema Firaun, wama rabbul alamin. Haya, huyo rabbul alamin ndo nani? Ndo nini rabbul alamin? Ma kusema waman, kasema wama rabbul alamin kwa dharau.
Kuna Rabbul Alamin, Mola wa walimwengu. Ndo nani? Ndo kitu gani hicho? Qala, Musa akamwambia, Mola aliyenituma kwako, anayetaka aabudiwe na binadamu wote, na mie na wewe tukiwemo, Rabbu samawati wal ardi wama bainahuma, ndiye Mola mlezi mwenye kuviendesha viumbe vya mbinguni, vya ardhini na vilivyopo baina ya mbingu na ardhi. Yeye ndo ana maintain hivyo. Huyo ndo Rabbul Alamin, ndo Rabbu wa malaika, Rabbu wa majini, Rabbu wa wanyama, Rabbu wa samaki, Rabbu wa binadamu, Rabbu wa kila kitu, Rabbu kulli shay. Rabbu samawati wal ardi ni Mola anayeviendesha. Maana mlezi kazi yake ni kukimu mahitaji yanavyovilea, anaviendesha na kukimu mahitaji ya viumbe vya mbinguni, vya ardhini na baina ya mbingu na ardhi. In kuntum muqinin, kama mna yakini, mna elimu na maarifa ya kutosha kujua shughuli za uendeshaji wa ulimwengu, basi huyo muendeshaji wa ulimwengu huyo ndo Rabbul Alamin. Kanituma kwako kwamba umuabudie yeye, yeye ndo anastahiki kuabudiwa, sio ubadilishe matokeo, wewe ndo uabudiwe badala yake. Nimetumwa hivyo. Qala liman haulahu, Firauni akawaambia watu wa zamani wanasema wazungukule, wise men, watu wake waliomzunguka wenye madaraka wa karibu naye, akawaambia ala tastamiun, mnamsikia huyu jamaa huyu? Mnasikia lakini anayosema. Musa akaendelea na mada pale pale. Qala, akasema rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Kama unataka kumjua Rabbul Alamin, ni rabu wenu nyinyi mliopo sasa na hao wazazi wenu waliotangulia huko nyuma waliozikwa. Huyo ndo Rabbul Alamin, ndo mmiliki wa ulimwengu huu. Hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki ila yeye. Qala, kasema Firaun, inna rasulakum alladhi ursila ilaikum la majnun, huyo mtume wenu mliyetumiwa chizi. Tena katumia na taukidi, kasema la majnun, huyo wallahi mwendawazimu, hii si akili ya sawasawa hii. Inna rasulakum alladhi ursila ilaikum, hakika huyu mjumbe wenu mliyetumiwa la majnun, huyu mwendawazimu, hii si akili ya binadamu aliyekuwa sawasawa. Musa akaendelea kugongomelea msumari pale pale. Qala, akasema rabbul mashriqi wal maghribi, Rabbul alamin uliyemuuliza ndiye Mola wa mashariki na magharibi. Yani hii dunia mashariki yake na magharibi yake, wama bainahuma, na vilivyopo baina ya mashariki na magharibi, yeye ndo ana maintain vitu hivyo. In kuntum taqilun, kama mna akili ya ufahamu wa kujua uendeshwaji wa ulimwengu, anayeuendesha ulimwengu ndo Rabbul Alamin. Qala, Firauni kasema, kaja juu sasa, akaona tukiendelea na hivi, akasema nikamchukulia poa, hawa watu watamkubali huyu, na wakimkubali mimi heshima yangu itakuwa imetoweka, uso wangu nitauweka wapi? Kwa hiyo sasa Firauni akaondosha uvivu. Qala, akasema kumwambia Musa, la in ittakhadhta ilahan ghairi, kama utajifanyia Mungu mwingine zaidi yangu mimi, unamtangaza Mungu mwingine badala yangu, la aj'alannaka minal masjunin, nitakufunga jela, nitakujalia katika watu wa kukaa lupango. Acha hizo kauli zako hizo, nitakufunga. Qala, Musa hakuogopa kutishiwa kufungwa, akaendelea kusema awalau ji'tuka bishai'in mubin, utaendelea kunibishia tu hivi hivi hata nikukuletea kitu cha ishara ya wazi, muujiza wa kusaidia akili yako na ya wengine kujua mimi kweli nimetumwa na Mola wa ulimwengu. Qala, Firauni kaingia kati, nikuonyeshe uwezo, nikuonyeshe maujuzi. Qala, akasema Firaun, fati bihi in kunta minas sadiqin, halete huo muujiza wako kama ni kweli tuone. Faalqa asahu, Musa akatupa chini fimbo yake, alikuwa anayo mwenyewe anayotembelea ile, akaitupa chini fimbo yake. Fa idha hiya thubanun mubin, tahamaki fimbo yake ikageuka nyoka mkubwa. Thuban ni nyoka mkubwa, python. Tena ni nyoka, kiumbe aliye hai, anaonekana na kila mtu, anatembea, anafanya shughuli zake kama kawaida. Wanazaa yadahu, zoezi la fimbo kuwa nyoka, nyoka kugeuka fimbo lilipomalizika, akaonyesha na ule muujiza wa pili. Wanazaa yadahu, akatia mkono wake kwenye mfuko wa kanzu. Fa idha hiya baydau linadhirin, alipoutoa ukawa ni mweupe kwa anayeuangalia, unang'ara, si kwa ulemavu wala sio kwamba unaungua, lakini ni mkono unaong'ara. Akiutia hapa, akiutoa unang'ara, akitaka kuuzima anautia tena, akiutoa umezimika. Ni kama kupress switch tu, pap umewasha, pap umezima, kama unavyobofya tu kwenye simu yako hivi. Muujiza huo kwamba si weupe wa mbaranga kwamba kapata ugonjwa, wala hauwaki kama taa, lakini unang'ara mkono wake. Akamwonyesha miujiza miwili. Qala lilmalai haulahu, hapa Firauni akaona achukue hatua nyingine, akawaambia waheshimiwa, watu wenye mamlaka na madaraka katika serikali yake waliomzunguka, akaambia inna hadha la sahirun alim, huyu jamaa ni mbobezi katika fani ya sihiri, mchawi kweli kweli. Yani kile kilichotendeka pale cha nyoka na mkono, yeye haraka haraka akaona aipeleke kwenye uchawi, kwa sababu akikubali ni muujiza, lile analolikimbia ndo litakalokuwa. Watu watafahamu yametendeka yale kwa uwezo wa Mungu Rabbul Alamin, na yeye hataki yawepo rabu mwingine zaidi yake. Akaona sasa alipeleke kwenye uchawi, na watu wanajua uchawi, wanajua vituko vya uchawi, washazoea humu kuliliwa na mbwa chini ya dirisha, akitoka hamuoni, anajua. Kwa hiyo akalipeleka kwenye uchawi. Qala lilmalai haulahu, akawaambia waheshimiwa waliomzunguka, inna hadha la sahirun alim, huyu Musa ni mchawi mbobezi, yani anaijua sahihi fani, lakini anatumia uchawi wake. Yuridu an yukhrijakum min ardikum bisihrihi, anataka akutoeni nchini kwenu kwa uchawi wake. Famadha taamurun, sasa mnanishauri nini waheshimiwa? Ndugu waheshimiwa, madha taamurun, mnanishauri nini? Huyu mchawi anatumia uchawi wake kukutoeni kwenye nchi yenu. Na hapa mara nyingi huwa napenda nifafanue jambo. Misri ilikuwa ni nchi kubwa, na wakati huo ilikuwa ni super power. Mnafahamu hiyo terminology ya nchi kuitwa super power, yani ni dola kubwa kama mnavyoiona Marekani sasa hivi. Wanaiga watu wengine katika sehemu mbalimbali za dunia ustaarabu wao, mila yao, utamaduni wao. Umefahamiana? Athari ya dola kubwa kwa nchi nyingine, ndivyo ilivyokuwa Misri. Halafu ilikuwa na population kubwa ukilinganisha na nchi nyingine za karibu yake. Ni nchi yenye ustaarabu, nchi ambayo ilikuwa ni kigezo cha masala ya kiutawala. Walikuwa na administration principles nzuri tofauti na wengine. Kwa hiyo wakawa ni dola ambayo inaigwa ya kupigiwa mfano. Sasa kusema Musa na Harun, watu wawili wawatoe watu mamilioni kwenye nchi yao, wanawapeleka wapi? Lakini kuwatoa watu kwenye nchi yao ni kuwanyang'anya ule utambulisho wao. Hawa watu ni maarufu kwa hili, lakini lile linalowapa umaarufu ukawanyang'anya, ndo ushawatoa kwenye nchi yao. Walokuwa wanawajua kwa umaarufu ule, watakapokuja tena watasema wale si watu hawa, hawapo. Sasa ukinyang'anywa utamaduni na mila yako, yani wewe ushatolewa kwenye nchi yako. Zamani sisi mtu hata akawa mnyonge, nguo yake huitia kiraka vizuri ikichanika, kidogo tu. Lakini siku hizi utamaduni wa sasa, ile mpya inapelekwa kwenye mashine, inasagwa hivi mafutini, magotini, mapajani, iwe na madirisha. Kwa zamani hichi ni kigezo cha kwamba mtu aidha masikini sana au mgonjwa wa akili. Siku hizi anavaa mtu anaitwa star. Unaona? Kwa hiyo na sisi tumetolewa nchini kwetu, tumenyang'anywa mila, silka, utamaduni, tunaendeshwa na watu wengine ambao tunawaona wastaarabu, wameendelea. Sasa hofu ya Firauni, huyu Musa kaja na kampeni, ana jambo lake anatangaza. Fikra yake ikikubaliwa na watu, mabadiliko makubwa yatapatikana pale. Yeye anaabudiwa, lakini fikra ya Musa inamtaka yeye na watu wake wamuabudu mwingine. Kwa hiyo ile Misri aliyonayo yeye, baada ya muda si mrefu wakimkubali huyu, itakuwa ni Misri nyingine. Kama kuna mtu alikuwa mbali akija atasema Misri hii ndo ile ile, kama wanavyoshangaa sasa hivi watu hapa Zanzibar ndo ile, ndo hii Zanzibar ilivyo sasa. Sasa ina watu wanaotoboa suruali, wanaume wanaosuka nywele, na wengine wale wanaotembea wakayumba mpaka wakakaribia kugusa chini. Haikuwa hivyo Zanzibar. Kwa hiyo na yeye aliogopea mabadiliko. Kwa hiyo kama yangelikubalika mahubiri ya Musa, mabadiliko yangelipatikana. Kama mabadiliko yangelikuja, basi ile Misri ingelitoka katika pale ilipo ambapo ndipo panapoipa umaarufu, ikaja ikawa Misri nyingine. Kwa hiyo kuwatoa watu kwenye nchi yao si kuwafukuza wakaihama, ni kuwapa mabadiliko tu, wakawa wengine sio wale unaowafahamu. Kwa hiyo akawahofisha waheshimiwa wake Firauni. Almala ni watu waheshimiwa, viongozi muhimu. Qala lilmalai haulahu, Firauni akawaambia waheshimiwa waliomzunguka, wasaidizi wake kwenye mamlaka, inna hadha la sahirun alim, huyu jamaa ni mchawi mweledi, anajua safani ya uchawi, anatumia uchawi. Yuridu an yukhrijakum min ardikum. Na hapa keshawatoa watu kwenye mada zamani, habari ya kuzungumza Mungu Mola wa ulimwengu na nini inapotea, panakuja uchawi sasa. Jamaa mchawi sana, anataka kutumia uchawi akuzugeni, afanye hivi na hivi. Famadha taamurun, sasa ndugu waheshimiwa, mnanishauri nini? Nini tufanye? Qalu, wakasema waheshimiwa, arjih wa akhahu, hebu mzuie kwanza yeye na ndugu yake. Sijui kama wanawekwa kwanza mahabusu au watatakiwa wabakie ofisini kwanza, wakubwa wafanye jambo lao, lakini arjih, wazuie kidogo. Wa akhahu, yeye na ndugu yake, waambie waache kufanya chochote kwanza mpaka tutakapotangaza baadaye. Wab'ath fil madaini hashirin, wakati hawa watu wamezuiwa, sisi tufanye kazi ya kukolekti wachawi katika maeneo ya nchi yetu. Kwa hiyo waende watu mikoa yote, wilaya zote, vijiji vyote, kata zote, kila panapovuma pana magwiji, wale magwiji wao ndio tunataka waagiziwe waje huku. Tunataka kufanya show ya kitaifa. Sasa kama Musa ni mchawi, mbona sisi tunao watu wao? Na serikali inawajua watu popote walipo, mando wasaidizi wao. Si kaleta uchawi, basi asimfundishe kuku kutaga, maana ndo kuzaa kwake. Au asimfundishe samaki kuogelea, maana baharini kwenye maji ndo kwao. Si uchawi mzee? Si tunao. Sasa mzuie yeye na ndugu yake, tuwakusanye wachawi. Alhashri ni kukusanya. Kwa hiyo wab'ath fil madaini, tuma watendaji wako, watumishi wako, vikosi waende huko, vikosi vya ulinzi na usalama viende kila eneo la nchi, wakatafutwe hawa magwiji wa uchawi, wakusanywe, waletwe hapa. Ukifanya hivyo, yaatuka bikulli saharin alim, Atakujia kila mchawi mweledi kwenye fani ya uchawi. Sasa watu wawili wataweza kuwashinda maelfu ya watu tulionao, kama si malaki. Fajumia saharatu, likafanywa zoezi hilo, wakatumwa watendaji wa kiserikali wawakusanye wachawi popote walipo nchini, nchi nzima. Kama hapa kwetu Unguja na Pemba, mikoa yote, kaskazini Unguja, kaskazini Pemba, kusini Unguja, kusini Pemba, mjini na magharibi, wote wakusanywe waje Ikulu, kuna jambo. Fajumia saharatu, wakakusanywa wachawi, limiqati yaumi maalum, kwenye special day, special occasion, yani ni suala limepangwa kitaifa, siku fulani tutakuwa na shughuli ya kitaifa uwanja fulani. Wachawi wakaagizwa waje siku fulani, mnatakiwa, kuna kazi, mzee anawahitaji. Wakila linasi, si wachawi tu, wakaambiwa na watu, haya ndugu wananchi, shime asemwana aelekejiwe, kuna mkutano mkuu, show itafanyika. Wakila linasi, wakaambiwa na watu, hal antum mujtamiun, yani jamani, kusanyikeni na nyinyi, njoni muipe nguvu timu ya serikali, mushangilie kidogo. Hal antum mujtamiun, wananchi na nyinyi si mtashiriki, mtakuwepo. Yani mtakuwepo bimaana muwepo, wananchi na nyinyi hudhurieni kwa wingi. Lengo la kuitwa wananchi, laallana natabiu saharata in kanu humul ghalibin, tuwashangilie hawa wachawi wetu, tuwape motisha ili washinde. Kwa kuwepo kwenu na kule kuwapawapa moyo, basi huenda wakashinda hii mechi. Maana huyu jamaa mbobezi kama walivyosema. Kwa hiyo wakawaita na wao wabobezi wao tena waje na watu wawashangilie ili washinde. Falamma jaa saharatu, walipokuja wachawi wote walioweza kuja mbele ya mheshimiwa Firauni, qalu li Firauna, wachawi walimwambia mheshimiwa Firauni, a inna lana la ajran in kunna nahnu alghalibin, hivi kama tutashinda sisi show hii mzee, tutapata chochote? A inna lana la ajran, tutapata chochote malipo? Ma tumetoka mbali na wengine choka mbaya. Sasa we mchawi unakuwaje maskini? Mbona unafanya mambo makubwa makubwa tu, si ufanye upate utajiri? Anakuja kuomba ajira huku, anaomba chochote. Udhaifu unaonekana hapa kwamba hawa watu wanafanya mambo makubwa, lakini na wao wenyewe wahitaji, maisha yanawapiga vile vile. Kwa hiyo wachawi wakamwambia Firauni mfalme, a inna lana la ajra, tutapata malipo, in kunna nahnu alghalibin, tukishinda show hii tutalipwa chochote? Qala naam. Mzee tena kawaita, ambia hilo tu, hilo jambo dogo sana kwangu, chochote kitu kipo. Na si hivyo tu kulipwa, wa innakum idhan lamina almuqarrabin, nyinyi mkimaliza vizuri jambo hili, mkituosha nyuso, mtakuwa ni katika waliokurubishwa. Yani tutaunda kitengo, tutaunda wizara au idara kwenye serikali yetu yenu nyinyi, yani mtakuwa karibu na sisi. Kama ilikuwa hakuna hiyo idara sasa itatengenezwa rasmi na nyinyi mtapata mishahara na kila kitu. Qala lahum Musa, Musa akawaambia wachawi baada ya kusha kujipanga vizuri, alqu ma antum mulqun, haya tupeni hivyo mnavyotupa. Mimi huwa natupaga hii fimbo yangu hapa chini, ndo maajabu yenyewe. Sasa na nyinyi kama mna vyenu mmekuja navyo, tupeni. Faalqau hibalahum wa isiyahum, wamekuja na kamba kamba zao mikononi na fimbo fimbo zao ndogo ndogo. Hibal ni jamu ya neno hablu, kamba. Isi ni jamu ya neno asa, kama Musa anavyo asa yake moja, wao wakaja na isiyahum, fimbo zao, kamba mikononi, wakazitupa chini, huku wanasema maneno. Sisi huwa tunasema bismillahi, Wao walisema bi'izzati firauna inna lanahnu alghalibun, kwa nguvu ya Firauni sisi tunashinda. Ndo wakatupa vitu vyao, wanasema bi'izzati Firaun. Sasa si ndo rabbuhumul a'la, wanamuadhimisha mtukufu Firaun. Kwa hiyo walipotupa kamba zao na fimbo zao, fa idha hiya hayatun tasaa, zikawa ni vijoka vidogo vidogo vinatembea pale chini. Uwanja umejaa nyoka, watu waoga wanashtuka. Hata Musa alishtuka kama ilivyozungumzwa kwenye Suratu Taha, fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Musa alipoona nyoka wamekuwa wengi, akajawa na hofu moyoni mwake, asema hapa sasa mie naumbuka, kwa sababu mie wangu mie mmoja, hawa jamaa washazalisha hapa nyoka kwa maelfu, si wataniona mie kweli mchawi? Maana hawa wachawi weshafanya, na mimi ndo wataunganisha maneno ya bosi wao kwamba mie mchawi. Hapa watu watanielewa kweli? Watu wametupa kwa jina la Firauni, wakatupa fimbo zao zikawa nyoka, fimbo na kamba kamba, na wakasema kwa nguvu ya Firauni si tunashinda. Faalqa Musa asahu, Musa na yeye akatupa fimbo yake moja. Fa idha hiya talqafu ma yafikun, tahamaki fimbo ya Musa kuanguka chini tu ikageuka nyoka mkubwa. Nyoka huyu wa Musa akaanza kula wale nyoka walioko pale uwanjani wote, kila kinachokimbia kimbia kam kameza kam kameza, mpaka akawamaliza wote. Alipowamaliza nyoka wa wachawi, akaelekea kwenye jukwaa kuu. Firauni ndo alipokimbia pale kwenye Suratu Naziat wasema, kaondoka akakimbia, sema asije akanigonga hapa, yakawa mengine. Kwa hiyo Musa akatupa fimbo yake ikameza, yani imekula wale nyoka wadogo wadogo waliokuwa wanaonekana machoni mwa watu kama nyoka, kumbe ni kamba na viji fimbo fimbo. Faulqiya saharatu sajidin, kilichotokea sasa, wale wachawi ambao walishalobi mshahara wakaambiwa tutakuundieni na wizara au idara, pale macho yao yakashtuka, nyoyo zao zikafunguka, wakafahamu ukweli, wakasema sisi hii fani ya uchawi tunayo kwa muda mrefu, na kwa Misri hii hakuna anayetushinda kwa uchawi. Huyu kijana hajaja na uchawi, huu ni muujiza kweli, hii ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo wote kama waliambizana, wakaporomoka kusujudi, wakakubaliana na ukweli wa kwamba huyu aliyefanya hili kweli ni Mola wa ulimwengu. Faulqiya saharatu sajidin, wachawi wakaporomoka chini wakasujudi. Hawakusujudi kumsujudia Musa, wamesujudi kujutia makosa yao walioyafanya, na kwamba hapa wao walikuwa wanashindana na Mola muweza, wakasujudi kumsujudia Mola muweza. Qalu, wakasema katika kusujudi kwao, amanna birabbil alamin, tushasilimu, tumemwamini Mola wa ulimwengu na vilivyomo ndani yake, Rabbi Musa wa Harun, tunamwamini Mola wa Musa na Harun. Hawakumwamini Musa kama wanavyomwamini Firauni kuwa ni Mungu. Wamemwamini Mola wa Musa aliyemtuma Musa kufikisha ujumbe. Kwa hiyo wachawi waliiona haki na wakaamua kusilimu. Hapa wala hawakumshauri Firauni, waliamua tu wenyewe. Kitendo hiki sasa kikaleta hisia mbaya kwa Firauni. Qala, Firauni kaja juu akasema, mimi nimekuiteni huko kutoka kwenu mashamba kwa gharama, muje munisaidie hapa kazi, halafu mnanigeukia hapa mbele ya macho yangu. Qala, akasema Firauni, amantum lahu qabla an adhana lakum, hasa hapa hamjaja wenyewe, mmeitwa. Munamuamini huyu Musa kabla sijakuruhusuni kufanya hivyo? Hata basi mtu kumwamini Mola wake atake ruhusa. Mimi nimeona kweli yupo Mungu. Sasa mzee unasemaje? Hata Saidina Ali hakukubali wakati alikuwa ni mdogo. Umekuja utume, Saidina Ali yupo nyumbani kwa mtume analelewa.
Mtume akaambia, wewe kweli upo hapa kwangu, lakini sina mamlaka na wewe, wewe una kwenu, unaye mzee wako. Kwanza akamshauri baba yako, halafu ndo uje hapa na jawabu ya baba yako. Saidina Ali katoka kwa Mtume kaenda kwa babake. Kufika njiani roho yake ikawa nzito, akarudi tena kwa Mtume. Karibu ya kuingia nyumbani asema, sasa huku nikirudi narudi na jawabu gani? Na nimeambiwa nende kwa baba. Akarudi tena aende kwa baba yake akamshauri, lakini kila akitaka kwenda roho inakuwa nzito. Kaenda karudi kama mara tatu. Mara ya tatu aliporudi karudi moja kwa moja nyumbani. Mtume akamuuliza, usharudi kwa babako? Akamwambia sijenda. Kwa nini? Na nimekwambia uende ukamshauri. Akaambia, inna Allaha lamma arada an yakhluqani lam yastashir abi, Allah alipotaka kuniumba mimi hakumshauri babangu. Abu Talib, we nataka nikupe mtoto mara hii mwanamme, Ali unasemaje? Hakumshauri. Nimejishtukia mimi nishaumbwa tu. Sasa na mimi siwezi kumtaka ushauri baba yangu kwa kumkubali Mola wangu. Akinikatalia ndo nikatae kumkubali Mola wangu sababu baba akakataa. Kwa hiyo hili mimi nimeona zito, haliwezekani, sikwenda bwana. Mtume akawa akashindwa kwa hoja, akabakia kama alivyo. Kwa hiyo na huyu anawalaumu, kwa nini nimekuiteni kwa jambo maalum, halafu mmeona tofauti, mnaamua tu bila ya mimi kunitaka ruksa, bila kukuruhusuni. Sasa akatoa hukumu ya hapo kwa hapo, kama yeye ndo jaji Firauni. Akasema, innahu lakabirukum alladhi allamakum sihra, kumbe huyu Musa ndo bosi wenu aliyekufundisheni nyote uchawi. Sasa hili jambo mmepanga, kawaita hivyo, hakuita Musa, kawaita yeye kwa gharama zake. Ambia kumbe huyu Musa ndo bosi wenu alokufundisheni uchawi. Innahu lakabirukum, huyu ndo mkubwa wenu, alladhi allamakum sihra, ambaye kakufundisheni nyinyi uchawi. Fala saufa taalamun, sasa hivi mtanijua. Kawachenjia, mtanijua mie nani. La uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin, hapa lazima nitakupeni adhabu. Wametoka kwao wameaga, hawatorudi kwao wakiwa salama. Nitakata mikono yenu na miguu yenu oppositely, kila mmoja nikimkata mkono wa kulia na mkata na mguu wa kushoto. Atakayekatwa mguu wa kushoto anakatwa na mkono wa kulia. Hicho ndo kitakachofanyika hapa sasa hivi. Halafu wala usallibannakum ajmain, ninakuwekeni kwenye misalaba mpaka mufe. Kwanza wanakatwa viungo, na hiyo haina ganzi. Ndo adhabu za Firauni zilivyokuwa hizi. Anapigwa mtu pegi ardhini, anaachwa juani kutwa mpaka anakufa kwa njaa na kiu. Anapigiliwa misumari akiwa hana ganzi, chali, jua tangu la asubuhi mpaka linatua. Kama na kesho hajafa ndo yuko hapo hapo mpaka atakufa kwa njaa na kiu na maumivu ya yale majeraha. Kwa akamwambia nitakuadhibuni, nakata mikono na miguu kinyume nyume, alafu ninawasulubu kwenye misalaba. Kwa hiyo unagongomelewa kwenye msalaba mpaka mauti yanakukuta hapo. Yaani wewe unakufa hivyo hivyo kidogo kidogo. Ndo adhabu za Firauni. Qalu, wachawi wakasema kwa hili la dhaira, hamna tatizo, wewe fanya chochote utakachofanya. Faqdi ma anta qadhin, hukumu utakavyohukumu, sisi tushaiona haki kutoka kwa Mola wetu, huwezi kutuzuia. Inna ila rabbina munqalibun, sisi tunajielekeza kwa Mola wetu, tutastahimili chochote utakachoamua, lakini sisi hatuwezi kukufuru tena baada ya leo. Inna, sisi wachawi wanasema, natmau an yaghfira lana rabbuna khatayana, sisi tunatumai huenda Mola wetu akatusamehe makosa yetu. Tushakufuru kwa muda mrefu, tushafanya ushirikina kwa muda mrefu, tushamkosea Mola wetu kwa muda mrefu. Tulichokiona leo sisi haturudi nyuma, tunamkubali Mola wetu, na kwa maamuzi yetu ya kukubaliana naye tunatamaa atatusamehe Mola wetu makosa yetu. An kunna awwala almu'minin, kwa kuwa sisi ndo wa mwanzo kumwamini. Sisi tushamkubali Musa ni mtume Na yupo Mola aliyeumba ulimwengu, Rabbul Alamin, kama tulivyoambiwa. Wa auhaina ila Musa an asri biibadi innakum muttabaun. Hali ikenda hivyo. Baada ya kumaliza show, wachawi wakakamatwa, wako chini ya ulinzi. Waliofanyiwa Allah hakuendelea kuyasimulia, lakini maamuzi ya Firaun ndo hayo yanasomeka hivyo, atawasulubu. Lakini tukapelekwa tena kwenye mambo yaliyojiri baadaye. Musa akaletewa agizo, pita katika familia za Banu Israil uwaambie wahame, uondoke nao. Wa auhaina ila Musa, tulimuagiza Musa. Yote haya anasomewa Mtume Muhammad, kazi aliyofanya ndugu yake au kaka yake Musa. An asri biibadi, toka usiku. Isra ni safari ya usiku. An asri biibadi, toka usiku, waambie mtoke usiku. Watu weshalala hawana habari, nyinyi tokeni kimya kimya. Lakini hivyo mkitoka kimya kimya, innakum muttabaun, mtafatwa. Maana serikali hailali. Nyie mko vitandani kwenu, wengine ndo wanalinda usiku. Watu wa mipakani wako mipakani, watu wa doria wanapiga doria kama kawaida. Sasa mnatokaje msionekanwe? Watu wengi. Tokeni usiku, lakini mutafuatwa. Allah anawaambia hapo. Wao wamefanya action plan, lakini na Allah na yeye alikuwa anayo action plan yake, keshapanga mpango mzima, na huo hautaenda tofauti. Tokeni usiku, Musa na watu wako, lakini mtafuatwa. Fa arsala Firaunu fil madaini hashirin. Musa kweli kapita kimya kimya, akazishawishi familia za Banu Israil, jamani, tuondoke, nimeagizwa niondoke na nyinyi. Watu wakafungasha bahasha zao za nguo, vitu vyao vya mapambo. Alosema mimi wanyama wangu nachukua, akafungasha mbuzi wake, kuku wake, hao wanaondoka, wanaenda kwa mguu, eti hakukuwa na treni wakati ule wala gari. Wanatoka usiku. Wapi wanaenda? Anajua kiongozi wao aliyewaambia tunatoka. Njia gani tunapita? Anajua kiongozi wao. Lakini walisikia, waliobey order, tutoke, wametoka. Fa arsala Firaunu fil madaini hashirin, kwenye kazi zao wakaona ile movement, wakapeleka ripoti kunakostahiki kupelekwa ripoti. Firauni akajulishwa, hapa bana, wana Waisraeli naona wanaondoka. Wanaondoka, nani kawaambia? Naona Musa ndo anaongoza operation hiyo. Firauni akawatuma vikosi vyake, akawaambia, ambizaneni vikosi vyote vya ulinzi na usalama, shughulikieni ili zoezi la kuwarejesha hawa watu hapa mara moja, asitoke mtu. Hiyo fa arsala Firaunu, Firauni katoa agizo, katuma maagizo yake fil madaini, katika maeneo mbalimbali ya mipaka ya nchi yake. Hashirin, akakusanya watendaji, kama kuna askari wa mikoani, wa wilayani, wa wapi, wameambiwa haya, kuna standby, weni macho, ripotini kwenye vituo vyenu vya kazi. Wakapewa agizo la kitaifa, inna haulai la shirdhimatun qalilun, hawa wana Waisraeli wanatoweka, wanakimbia na wanafanya kosa, hakuna ruhusa yote ya nchi iliyotoka ya kuwaruhusu waondoke, wanaondoka kinyume na utaratibu. Hawa watu la shirdhimatun qalilun, ni watu kiduchu mno, hawawezi kutusumbua, dhibitini hao mara moja, muwarejeshe. Wa innahum lana laghaidhun, halafu wameshatufanyia kosa, wametukera, hicho walichofanya ni jinai. Nchi ndo inahukumu hivyo, kama sisi tulioambiwa magaidi tumekera. Kwa hiyo hawa wa innahum lana laghaidhun, hawa wameshatupandisha hasira. Ghaidh ni hasira.
Wa inna la jamiun hadhirun, watatushindaje na sisi ni wengi, tuna nguvu juu yao, hawawezi kutushinda. Fa akhrajnahum min jannatin wa uyun, Allah anasema mpango kazi wake ukawa umefanikiwa. Ile kuambia nyie tokeni, na hawakuambia kwa nini waondoke, wakafanya operation ya kitaifa. Hiyo ndo Allah alikuwa anaitaka, na kishawajulisha wana Israeli, mtafuatwa lakini msiogope. Nabii Musa ndo aambiwa usiogope kitu, fanya ulivyoambiwa. Fa akhrajnahum, tukawatoa watu wa Firauni na Firauni mwenyewe, min jannatin wa uyun, kutoka kwenye ardhi yao iliyokuwa imestawi, ina mashamba, ina mito, wanalima kilimo cha umwagiliaji, wakulima wazuri tu Misri tangu zamani. Kwa hiyo tuliwatoa kwenye mashamba yao yaliyostawi yenye mito ndani yake wanaomwagilia maji, wa kunuzin, na mali zao mbalimbali zisizohamishika na zinazohamishika wameziacha mjini, wa maqamin karim, na majengo yao ya fahari. Miji kwa wakati huo kama tulivyosema ni super power ilikuwa. Kwa hiyo miji yao ni miji ambayo imejengeka. Tukawatoa kwenye miji, wakayaacha mashamba yao, wakaacha mali zao. Kadhalika wa aurathnaha bani Israil, kama zilivyo mali zao tukawarithisha bani Israil. Kwa nini wamerithi bani Israil? Kwa sababu Firauni na serikali yake na majeshi yake nani wote si walizama maji. Faatbauhum mushrikin, angalia sasa walivyoangamizwa. Faatbauhum mushrikin, hawa watu wameambiwa waondoke usiku, wameondoka usiku. Taarifa zimefika, kunakofika taarifa yakatoka maagizo, ule utaratibu tu wa kwamba kusenyi kikosi fulani, fanyeni hivi, kusanyikeni hapa, fanyeni hivi, alafu twendeni eneo la tukio, wazungukeni, warejesheni. Imechukua muda kidogo, na wale wanaondoka, wameondoka mpaka wakafika eneo la bahari, Red Sea. Sasa huku tunakokwenda Musa baharini, wana wa Israeli wanasema tunaelekea wapi sasa? Wanageuka nyuma kutaka kutizama njia waliotokea, majeshi yanakuja. Wakasema sasa hatusalimiki, maana huku hakuna kwa kwenda tena, hii bahari. Faatbauhum mushrikin, majeshi ya Firauni yakawafuata Banu Israili alfajiri, mushrikin, alfajiri karibu mashariki itakuwa inatoa mwanga, wakafuatwa. Falamma taraa aljamaani, yalipoonana haya makundi mawili, kundi la Musa linalotoroka na kundi la vikosi vilivyoamrishwa viwarejeshe. Vikosi vikawaona wale pale, na kwa pale hawana tena pa kwenda, shafika mwisho. Na Musa na watu wake na wanza la, tunafuatwa. Kwa hiyo watu wa Musa wakawaona maadui zao, na wale askari maadui wakawaona wanaowatafuta, wameonana. Falamma taraa aljamaani, yalipoonana haya makundi mawili, qala ashabu Musa, wana wa Israeli watu wa Musa wakasema, inna la mudrakun, Musa ushatuuzisha hapa, si tunakamatwa tu hapa, ndo tushakamatwa sisi, hatunaenda wapi sasa? Huku bahari, huku tunakotokea ndo jeshi linakuja lile. Tasi jeshi la kitoto, ma Firauni kaitwa Dhul Autad, ana vikosi tele kuliko vyetu hivi. Kwa kuna KVZ, kuna KMKM, JKU, jeshi la wananchi, polisi, usalama, nani nani nani. Kwa hiyo Firauni alikuwa anao mtindo huu wa kutengeneza vikosi vingi vya kulinda ufalme wake. Kwa hiyo watu wa Musa wakasema sisi tushakamatwa. Qala kalla, Musa akaambia hapana, msiwe na oga, msiwe na wasiwasi wowote, sisi tuko salama, we are free. Inna ma'iya rabbi sayahdini. Hapa Musa akajiwekea, akajisemea mwenyewe peke yake, nyinyi mnategemea akili zenu, lakini mimi nina Mola wangu ndo anayenielekeza. Inna ma'iya rabbi, mimi niko pamoja na Mola wangu, ndo anayenielekeza, sayahdini, ataniongoza, hatukamatwi. Fa auhaina ila Musa, hapa tukapeleka agizo letu kwa Musa, anidrib bi'asaka albahra, Musa, kwa hiyo fimbo yako hebu piga hayo maji ya bahari. Musa akachukua fimbo yake akapiga kwenye maji baharini, ufukweni pale. Fanfalaka, bahari ikaachana. Fakana kullu firqin katawdi alazim, kila sehemu ikawa ni kama mlima mkubwa. Yani maji, si mnayajua maji yalivyo? Kama hapa unatoka zako Zanzibar unaenda zako Dar es Salaam, si unavuka maji? Sasa pale Allah akatengeneza njia, yale maji yakaachana, yakajikusanya kusanya hivi vichungu kama matuta, kila chungu ni kama mlima. Yani chini kukapatikana njia za kwenda kwa miguu, na zilikuwa ni njia 12. Kama alivyoambiwa apige jiwe, zikatoka chemchem 12 kwa kukidhi haja ya makabila 12 ya wana wa Israeli. Maana hawa watu watata, mara hata wenyewe kwa wenyewe hugombana. Kwa hiyo kwa kuepuka conflict, Allah akaepesisha hivyo, kila ukoo utakuwa una chemchemi yao, maana kila ukoo una kiongozi wao, na zile njia zikawa 12, kila ukoo una kiongozi wao, watapita njia yao. Kwa hiyo zikafanyika njia 12 kutoka ufukwe huu mpaka upande wa pili wa bahari, wao wana njia za kupita kwa miguu. Haraka haraka zoezi hilo likafanyika, watu wakaingia kwenye eneo la maji, lakini maji yamejigawa, haya yamejikusanya hapa na ya hapa yamejikusanya na kule yamejikusanya, yamepanda juu, maana bahari ina kina kirefu. Yakatengeneza njia chini za kupita kwa miguu. Kama kuna mtu ana mbuzi wake, yeye na mbuzi wake huyo, haya shi, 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 anaenda zake. Huku vikosi watu wanakuja na mafarasi, wamepanda farasi, kazi walopewa wawazingire wale wawarejeshe. Hawakufanikiwa. Wana wa Israeli wakaingia kwenye eneo la maji, wale wakabaki wamegwaya. Mnajua kugwaya? Wameshangaa, wameemewa, hawajapatapo kuona maji kukaa vile. Hata sisi hatujapata kuona maji kuachana. Hata sijui tuanzeje, tufanye zoezi hili, tutengeneze njia ya mguu kutoka hapa Kizimkazi mpaka Msasani, watu angalau wapite pale kwa baskeli au kwa mguu. Wakashangaa maji yalivyokaa, halafu hawa wana Waisraeli wanajiaminisha kupita, wakapita. Vikosi vimesimama, inasubiri bosi kubwa aje atoe maelekezo. Hawa wanaenda tu, wanaenda tu. Walipofika pale, inasemekana waziri mkuu Haman na Firauni mwenyewe ndo keshafika, vikosi vimesimama vinasubiri maelekezo. Haman alimuuliza Firauni, mzee, tangu kupata akili yako we katika maisha hii dunia, ushawahi kuyaona maji kukaa hivi? Huyu kidogo alikuwa na akili. Firauni akajibu, hapana, sijapata kuona maji kukaa hivi. Hamana akaambia, basi mimi nakushauri hawa jamaa bora waachie waende zao, hapa kuna namna, hapa si bure. Firauni kafoka, kwa sababu jambo ni already planned. Allah keshapanga wale waangamie, hamna namna ya kukwepa ule mtego. Japo kashauriwa, lakini kajajua sema, wewe moga sana, wale wanapitaje sisi tushindwe kupita? Twende. Vikosi vikaamrishwa, watu wakaanza wanaingia na farasi wao mle, wale wanaenda kwa mguu hawawafiki. Musa mpaka kavuka upande wa pili na watu wake weshatoka. Allah akaambia watrukil bahra rahwa, hiyo bahari yache hivyo hivyo, usije ukapiga fimbo kutaka kuyarejesha maji, yache hivyo hivyo. Innahum jundum mughraqun, hawa watu wamepangiwa kugharikishwa maji, wanazama hapa. Kwa hiyo wewe nenda zako na watu wako huku nyuma, wala usijali. Hawa mpaka mtu wa mwisho aliyebakia ng'ambo ya pili aingie kwenye eneo la maji, ndo tutayarejesha maji, sie wenyewe. Wewe ulipiga mara ya kwanza kufungua njia, wewe nenda shika njia zako, nenda huku nyuma, usishughulikie chochote. Umefahamiana eh?
Kwa hiyo hapa kwenye aya za Suratu Shuara Allah anasema fa auhaina ila Musa an idrib bi'asaka al-bahra fanfalaqa fakana kullu firqin kat-tawdi al-azim. Tulimwagiza Musa apige kwa fimbo yake kwenye bahari, bahari ikaachana, kila sehemu ya mkusanyiko wa maji ikawa kama mlima mkubwa kwenda juu. Watu wala hawaogopi, wana wa Israeli. Lakini wale watu wa Firauni waliogopa kwanza. Lakini kwenye uaskari unaambiwa obey first then complain. Kwanza likitoka agizo, tii agizo, kama una madai malalamiko baadaye. Sasa baadaye ya hawa haijapatikana bado. Waazlafna thamma al-akharin, wakati bahari imeachana, hawa wengine katika watu wa Firaun tukawasubiria wasogee karibu, tukawacha tuwaje waingie kwenye eneo la mtego. Hawa wanaenda zao wanatoka, hawa tunawasogeza waingie tu kwenye eneo, bado wanatamaa, watawakamata na wawarejeshe njia hizo hizo, wawakamate wawarejeshe. Wa anjaina Musa wa man ma'ahu ajmain, kwa njia hii ndo tukamuokoa Musa na aliyokuwa nao wote, wote wakatoka safely, hakuumia hata mtu. Lakini thumma agharaqna al-akharin, eneo lile lile walilovuka Musa na watu wake tukalitumia kwa kuwazamisha wengine. Maji yaliambiwa yarudi kama yalivyokuwa, yakarudi, na katikati yake pana watu akiwemo na Firauni mwenyewe. Hapo ndo alitamka shahada Firauni, japo ya kimatata matata, sa ashhadu ashhadu, bado anakunywa maji, ashhadu illa alla ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil. Kasema vizuri, lakini haikumsaidia. Inna fi dhalika la aya, kama mna mazingatio kwenye zoezi hili, mna ishara kubwa za kuona uwezo wa Allah. Wama kana aktharuhum mu'minin, lakini wengi wa watu huwa hawaamini, hata ukiwasimlia, hata wakaona miujiza hawaamini. Wa inna rabbaka lahuwal azizu rahim, lakini hakika Mola wako yeye ndo mwenye nguvu na mwenye rehema. Kwa hiyo kwa ufupi, zoezi lenyewe lilikuwa liko kama hivyo. Kwenye Araf likazungumzwa yatakayojiri baada ya hapa, baada ya kushakuvuka tena huko kiliendelea nini, limezungumzwa kwa upana. Kwenye Qasas imezungumza tangu Musa hajazaliwa. Kapitieni tena wenyewe huko, mtaona, mtaweza kuunganisha, mtapata picha kamili ya history ya Musa na maisha yake ya dawa. Nadhani lile suala limejibika, eh? Haya. Kwa hiyo tuko kwenye Suratu Naziati. Hal ataka hadithu Musa, kaulizwa Mtume Muhammad, je, imekujia hadithi ya Musa? Idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddasi tuwa, aliposemeshwa na Mola wake kwenye bonde takatifu la Tuwa, aliambiwa pale maneno, katumwa utumwa, idhhab ila firauna, tunakutuma uende kwa Firauni, innahu tagha, hakika Firauni kachupa mipaka, anaenda siko. Faqul, ukifika muambie, hal laka ila an tazakka, hupendi kutumia fursa hii nikupe maelekezo ya kukusaidia kutakasika, kusalimika, kuwa salama baina yako na Mola wako. Wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, hupendi nikuelekeze nikupe miongozo ya kumfahamu Mola wako ili umuogope? Maana unafanya unamkosea, na ukienda kwake umemkosea, mambo hayatakuwa mazuri upande wako. Sikufahamishi basi ukajirekebisha. Kwa maneno kakataa. Fa arahu al-ayata al-kubra, Musa akatumia muujiza mkubwa, akamuonyesha muujiza. Fakadhaba wa asa, bado Firauni kakadhibisha na kapinga. Thumma adbara yasa, alafu akaondoka kwenye eneo la tukio pale waliposhindana wachawi, kaondoka mbio baada ya nyoka kuona anaelekea jukwaa kuu. Ile siku alionyeshwa muujiza kabla wachawi hawajaja hapo. Adbara yasa, kaondoka akenda kwenye maeneo ya nchi, akafanya juhudi maalum Kuwaita watu na akawahutubia. Fahashara fanada, kawakusanya watu akawahutubia. Kwenye hutuba yake faqala, akasema ana rabbukumul a'la, mimi ndo Mungu wenu mkuu. Kama Musa anatangaza Mungu wake, huyo kwangu mimi cha mtoto tu. Ana rabbukumul a'la, mimi ndo Mola wenu wa juu zaidi. Fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirata wal ula, Allah akamuadhibu. Adhabu aliyopewa ni adhabu inayohusiana na tamko lake la mwisho na lile la mwanzo. Inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha, kama mna mazingatio, kama mmeweka akilini, basi kisa hiki kina mazingatio makubwa kwa mwenye kuogopa. Ajue Allah hataki maskhara. Akiamua kufanya lolote anaweza kufanya wakati wowote, kumfanyia yoyote. Maana huyu Firauni alikuwa mbabe, alikuwa kiongozi wa dola kubwa, lakini nacho kiburi chake pia kilikuwa kikubwa. Allah akamfanyia pia adhabu kubwa. Ibakie mazingatio kwa watu wengine. Alipokufa anaona anakunywa maji sana, kasema ashhadu an la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin, nashuhudia kwamba hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila yule wanayemwabudu Banu Israil, na mimi ni katika Waislamu, nishasilimu. Akaambiwa alana, unayajua hayo sasa hivi tena? It's too late, it's too late my man. Alana, unayajua hayo sasa hivi, wakad asaita qablu, wakati ushaasi sana huko nyuma, umenyenyekewa we, umebembelezwa we, mtu mmoja we hujasikia, unakuja kutamka maneno hayo sasa hivi. Wa kunta minal mufsidin, alafu wewe ulikuwa katika watu waharibifu sana katika ardhi. Falyauma nunajika bibadanika, leo tutauokoa mwili wako. Ile miili ya wengine ndo haikupatikana tena, kaburi lao ndo lilikuwa lile lile, hakupatikana maiti yoyote, lakini mwili wa Firauni ulipatikana. Litakuna liman khalfaka aya, mwili wako tutaubakisha ibakie kuwa ni somo kwa watakaokuja baada yako. Wanaweza wakaja wengine wakadai miungu kama wewe unavyodai. Sasa kuna mungu mmoja alikufa maji, kumbe hata kuogelea hajui. Itakuwa wewe mfano Mungu kwa watu wake, lakini kafa kifo cha kizembe kweli kweli, maana kinaepukika. Eti angesikiliza ule ushauri tu wa waziri wake mkuu, si angeliondoka pale salama? Kwani kuna tatizo gani? Watu wamekimbia, si waachie? Lakini sasa hapana, we mwoga tu, kama wao wamepita na sisi tutapita. Haya, kushindana kwake kumepelekea taifa zima kuliponza. Maana mfalme, mawaziri wote walikuwemo kwenye operation ile, wakubwa wa vikosi na maaskari wengine waliokuwa kazini siku ile, wakateketea wengi kwenye maji kwa uzembe wa mtu mmoja tu. Ndio maana Allah kamalizia kwa kusema inna fi dhalika laibratan liman yakhsha. Kwa kupitia visa kama hivi na mazingatio ya kutosha kwa watu wenye kuogopa. Naona kutokana na muda wetu kwa leo tuishie hapo. Sasa hivi inaenda 12 kasorobo hiyo. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.